Tutakuwa tunaelekea Murang'a, maanake huyo ni mwanahabari wetu Victor Kinuthia, na kama alivyotudokezea ni kwamba yuko katika mazishi ya mmojawapo wa waathiriwa ambaye alifariki katika shambulizi la Dusit. Victor, hebu tueleze ni wapi haswa katika eneo la Murang'a ambapo uko na pengine ni yupi ambaye anapatiwa pengine mazishi hayo kupatiwa heshima za mwisho katika eneo hilo?
Shukran na kupata vizuri. Niko katika uwanja wa shule ya msingi ya Kihoya, eneo bunge la Kangema, na kama ulivyosema tuko katika hafla ya mazishi ya mwenda zake Ashford Kuria ambaye ni mmoja wa wale waathiriwa ambao walipata mkasa huko jijini Nairobi wakati kundi la Al-Shabaab liliweza kuvamia jumba hilo. Na Ashford ni kijana wa kijiji hiki, na ningependa labda tuzungumze na watu wa familia watuelezee walikuwa wanajua Ashford kama kijana wa aina gani. Labda karibia hapa utuambie majina yako na utuambie Ashford alikuwa kijana wa aina gani na mnamjuaje kama familia.
Kwa majina naitwa Julius Maina ama Julius Moruria. Mimi ni baba mdogo wa kijana huyu Ashford. Kijana ambaye tumesomesha, kijana mpole, kijana ambaye alikuwa na maono mengi sana ya kwenda mbele. Isipokuwa sasa hiyo wanaitwa na magaidi hawa hawana habari, wanastukia tu kumuondoa mtu ambaye hana hatia. Kwa hivyo hiyo kijana kutoka asome na kwenda huko alikuwa anaendelea tu na vile atatumia atajenga nchi, hata alikuwa bado jenga nini nyumba, hajaoa. Hiyo ndio kitu akisitua sana, hajakuwa na family juu alikuwa na maono ya kwenda mbele, lakini badala ya kukaribia vile atajenga atakuwa na family, hawa akamuondoa. Kwa hivyo tuko na uchungu ambaye sijui tutafanya namna gani. Tunaomba tu Mungu amweke pahali pema peponi.
Pole sana. Labda karibia, nataka tuzungumze na mwenyekiti wa kanisa ambalo litakuwa linaongoza mazishi ya leo. Tuelezee majina yako. Ashford ulikuwa unamjua aje?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Mwathi Thuo. Mimi ni naibu wa mwenyekiti wa parokia hii ya Kihoya, kanisa la ACK. Na tuko na huzuni sana sababu kanisa imepoteza kijana chipukizi ambaye alikuwa tegemeo kubwa sana katika kanisa letu. Sasa ghafla wao magaidi wakafanya hiyo kitendo cha unyama na wakatupokonya huyo kijana shupavu, na kijana tulikuwa tunamtegemea sana katika area hii. Kwa hivyo ningetaka sisi kama kanisa tunalaani kitendo hicho cha unyama ambacho kinafanywa na hao magaidi. Na magaidi niseme, magaidi hawana dini, hawana jamii, hao ni magaidi. Na tunasikia uchungu mwingi sana kwa vile kupokonya kijana kama huyo ni hasara katika nchi, katika kanisa na katika kijiji hiki chetu.
Na katika mazishi haya leo kuna viongozi wanatarajiwa, na tayari naona kuna viongozi kadhaa ambao wameweza kufika. Aliyekuwa mbunge wa Ruiru, jimbo la Kiambu, tuko na yeye. Tuelezee majina yako, na hili si shambulizi la kwanza. Tuelezee serikali imefanya vya kutosha kuhakikisha imepigana na mashambulizi kama haya.
Asante sana. Mimi naitwa Esther Nyambura Gathogo. Nilikuwa mbunge pale Ruiru constituency, lakini wakati huu nimekuja hapa Kihoya Village ambao ni wa mahali nilizaliwa, kwa sababu ya kupoteza kijana wetu mmoja ambao alikuwa kijana ambao ako na maono. Ile kitu ambao ningetaka kusema, kwanza nataka kushukuru sana wale men and women in uniform, wale waliamkia na wakakimbia hapo wakajaribu kuokoa maisha, kwa sababu ile kitu ambao sisi tunaona ni kwamba wakati kitu kama hii imetendeka katika nchi hii ya Kenya, wakati mwingi tulikuwa tunasikia ni kama hii maneno inakuanga ya nchi zingine, lakini kama vile rais amesema, tunataka kushikana pamoja sisi wote, kwanza watu wa kanisa tuombee nchi, na wale ambao wanajua ya kwamba hii kitendo ambayo imetendeka Wakati mwingine tulikuwa tunafikiria kwa sababu mtu amevaa buibui, mtu amevaa kanju, tulikuwa tunafikiria ati sasa hawa ni watu wa kutoka mbali sana. Tumekuja kujua ya kwamba wale watu ambao wanafanya hii kitendo ni yule Kamau, ni yule Njoroge, kwa sababu wengi ambao tuliona hata majina ambao ni ya watu ya kutoka, hata majina ya kutoka Central. Kwa hivyo sisi tunataka kusema hivi, tuweze kujuana, na mimi nataka kuwekea sana mkaza wa wale watu ambao ni wa nyumba kumi, kwa sababu kuna mambo ambayo hutendeka katika maeria zetu ambao sisi tunaweza kosa kujua, lakini wale wakitilia maanani, kwa sababu wale watu wanafanya hizi vitendo si ati ni watu wametoka mbali, ni vijana wetu tu wanachukuliwa, wanadanganywa. Na mimi sasa hata nilikuwa najiuliza, kijana unamwambia ati akienda na huko akikufia kwa vita, ati akienda na huko sijui atakuja atakuta wasichana wangapi virgin. That is stupid. Kwa sababu sasa ukikufa ni wapi huko utaenda kukuta mademu? Si ukae huku duniani na ukue mzuri, uende kwa kanisa uoe msichana ambao ni virgin. Kwa hivyo mimi hii maneno ya vijana kudanganywa na kitu kidogo, ati unaambiwa ufanye hivi na alafu unaangalia hiyo mshahara. Kwa hivyo sisi tunasema kama kijiji yetu ya Kihoya tumeguzwa sana, lakini nataka kushukuru Waziri Matiang'i na timu yake yote na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba ile kazi ambao wamefanya katika security ya hii nchi. Kuna wakati mwingine kulikuwa na visa kama hizi, lakini wakati mambo ilifanyika hakukuwa na hatukuwa tunajua, unasikia kote watu wanapigana here and there, lakini wakati hii jambo ilifanyika ya last week ilifanyika, lakini walikuwa wamejipanga vizuri sana. Mimi nataka kuomba Waziri Matiang'i, hata hawa askari wetu, hata hao reke wote wapelekwe shule, waendelee kusomeshwa. Tunaona ile kazi wanafanya ya kuwashughulikia, hata kuambia mtu ni asanti wakati umemaliza kazi inakuwaga ni kitu ya maana sana. Na kwa hivyo nataka kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya, amekuwa akiwashukuru every time. Nao askari wetu nataka kuambia, mkiambiwa asanti mtie bidii, kwa sababu ile kitu ambayo tulisema, na mimi naendelea kusema kama viongozi wale wengine, ya kwamba sisi hatutaki kuogopa hawa magaidi, tuwaoneshe ya kwamba sisi tumekuja mikia, sasa tunawangojea wote wakuja. Lakini naambia rais, hakuna ile ya kusema ati sasa wanajeshi warudi Kenya, waacha wakae huko walinde mpaka, kwa sababu hatujui ya kwamba hata kama wakirudi labda wataanza kuripisha, kwa sababu wanajua watu wetu walikuwa wameishi huko. Kwa hivyo wetu wa askari wetu wacha walinde usalama huko, na sisi tukae hapa, kila mtu alinde jirani, kila mtu ajue ni nani neighbor yake, kila landlord ajue ni nani amepea nyumba, na tukifanya hivyo tutakuwa tumefurahia. Lakini nataka kusema hivi, nikimalizia, huyu kijana ametuuma sana, kwa sababu alikuwa amesoma, alikuwa na kazi mzuri, serikali ilikuwa imemtambua, na sisi tunasema hivi, Mungu amweke mahali pema na familia yao itulie.
Kuimalizia.
Asanteni sana.
Naam, asanti. Na ni hayo tu kwa sasa kutoka uwanja wa shule ya msingi ya Rwathia Kihoya. Jina langu ni Victor Kinuthia.